Sawa.
Yes, niko sawa lakini siko sawa.
Ni nini? What is this?
Kwani unaniuliza mimi what is this? Unaona ni nini?
No, I'm trying to know what is this. No,
Nina mimba Matthew, nina mimba.
what? Oh my God. Una mimba yangu.
Yes.
Mimba yangu. Mimi nakwenda kuitwa baba sasa.
Kwa unafurahia?
Nafurahie.
Yaani ufikiri kabisa kuhusu mimi Matthew.
Na ndio maana ulivyonipa taarifa hii ya leo umenifurahisha na yanipa kila sababu ya kusema mama, wewe ndio mke wa maisha yangu.
No, nataka kutoa mimba.
Hapana, unatoaje mimba? Unatoaje kiumbe changu?
Siwezi kuzaa nje ya ndoa Matthew.
Nimepiga goti ikiwa ni heshima kwako na kukuhakikishia kwamba baby, my darling, my love, Phoebe, wewe ndio mke wa maisha yangu. Tafadhali. Come on basi, usifanye hivyo. Mpaka napiga goti kweli mimi kwa ajili yako.
Utafanya nini sasa?
Maana yake naweza kufanya kila kitu. Ukiona mwanaume anapiga goti kwa ajili yako, anaweza kufanya kila kitu. And hivyo nikwambie, nitakufanyia kila kitu darling.
Kwa hiyo utafanya chochote?
I'll do you anything you want. Kila kitu. Wewe sema, name it, niambie. Come on, hapana, usifanye hivyo basi mama.
Sijakubali bado.
Kiumbe changu unacho. Eh? Nakwenda kuitwa baba. Kilichobaki si ndoa mama, uzingishie wenzio.
Kama utanioa.
Uchoke kuwa na vidole. Nako mama. You're my one and only darling. I'm telling you, you're my wife, wewe ni mke wangu. Chochote. I love you, baby. Oh, you funny talk.
Okay. Twende. Ngoja nikusaidie.
Shangaa nakuja leo no hugs, no what.
Ama twende. Achana na simu, achana. No, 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 no.
You don't want phones?
Yes, yes.
Okay.
Wewe mwenyewe.
Okay. Hayo ndo mambo sasa. Hayo ndo mambo sasa. Hivi ndo Manchester najua mimi. Yes. Kimo. Wakati umefunga ofisi. Manchester dakika hizi.
Mimi na mtoto wako tunataka kuangalia movie. Hujacheka? Kwa mimi naangalia movie, wewe haupo hapa.
Nilikuwa najibu message ofisini.
Yaani Matthew, mimi na mwanao tumekuja kukaa na wewe ili tuweze kuangalia movie. And this is how you treat us.
Babe, nilikuwa najibu message ofisini.
Matthew, tupendi.
Hapana, hapana, usiseme hivyo mama.
Utupendi.
Sasa kujibu message ya ofisini, tulikuwa tunaangalia nani? Tunaangalia wote movie. Come on babe, don't, no, hapana.
Hapana. No, nimekuja hapa tuangalie wote movie, mimi na mwanao. And then uko busy na vitu vyako.
Hapana, babe, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
No.
No, kama tulikuwa tunaangalia movie wote. Hapana, nilikuwa message tu ya ofisini, baby, kazi lakini ni muhimu. Fanya hivyo basi mama. Don't, pole.
Usinishike.
Sasa kushikiana mshikanane mama kijacho. Fanya hivyo basi, come on. Message tu ya ofisini. I won't, sitashika simu tena.
Message wapi wakati unanidanganya?
Sasa message na wewe. Mambo ya ofisini. Sasa mambo ya ugali hayo mama. Eh?
Usiniongeleshe.
Sheria toka kazi na mambo yenyewe. Basi mama. Unasikia joto?
Najisikia kama nataka kukanda miguu.
Unasema?
Nataka kukanda miguu.
Nataka kukanda miguu mama? Wajibu wangu, lete miguu hapa.
Taratibu.
Tasijaanza. Tasijaanza naambia taratibu.
Taratibu.
Na mke wewe. Haya, huku tuanze kushoto kulia.
Taratibu. Taratibu.
Haya.
Unaniumiza Matthew, uwe taratibu bwana. Ah.
Haya, taratibu. Tujasomea wengine hivi vitu.
Ah, Matthew utaniua.
Yote ya nini sasa? Wewe unapenda kukanda. Unajua sio kipaji changu. Inga nijaribu mama. Leo.
Nionekane hivyo.
Haya.
Mtoto anataka kukandwa.
Haya.
Vipi uliangalia game lakini?
Yeme jana. Ah, kweli ni mkweli mzee.
Ha?
Mambo yalikuwa mengi sana.
Haiwezekani.
Dakika 20 mimi ndio kilikuwa kimo changu.
No.
I'm telling you.
Haiwezekani.
Dakika 20 mzee, yani ile ndio Garnacho anaanza kufanya ya kwake mzee. Ah, mambo nakwambia bro.
Haiwezekani Matthew. Yaani wewe Matthew wache kuangalia game ya Manchester. No. Mimi nachokijua kitu pekee ambacho kinaweza kukusimamisha kuangalia mpira haswa wa Manchester labda kifo. Nini shida? Hebu niambie mzee.
Sasa jana kifo nadhani kitu kilikuwa kumkuta mama maana
Au shemeji alikuwa mgonjwa?
jana shemeji yako bwana hali ilibadilika tu ghafla.
I knew it.
Hali ilibadilika ghafla na yani kakata mood yote ya mpira na nini, vibe yote ikawa. Kabidi nianze sasa kumshughulikia, nianze kumshughulikia na kumshughulikia mpaka jioni at least akaanza kukaa sawa.
Okay. Lakini sasa hivi hali yake iko ukimwangalia.
Mike sio haba, sio haba, ndio maana hata leo sasa nimeweza kutoka.
All right.
Ingawa nimetoka kuchelewa, nashukuru Mungu da sijashtukiwa huko ndani.
Yaani nilikuona wakati unadiki.
Nimeingia kidogo ile kimitego lakini sio mbaya. Mama anaendelea vizuri na hapa yenyewe.
Nikajua jana umefuta sana vitu.
Amna, anatokaje bila kukwambia? Mimi natoka bila kukwambia wewe mzee. Siwezi.
Nikasema huyu mwamba huyu mbona kachelewa?
Jana nimeangalia game nyumbani lakini ndio hivyo, nikaishia njiani. Mama hakuwa sawa, nikamweka sawa kidogo.
Okay.
Niamka asubuhi leo nimemwachia breakfast yake nzuri, ndio mimi kuondoka sasa.
Yeah. Aha.
Na hapa nawahi kurudi kujua yeye na kiumbe changu atakula nini mchana.
Hali yake vipi? That's good.
Unajua majukumu yashakuwa mengi kwa kweli.
Lazima ndo wanaume huo.
Ndio wanaume.
Wanasema matatizo hajaumbiwa miti.
Ndio hivyo sisi wanadamu.
Hasa sisi wanaume kupambana.
Sisi kabisa.
Brother, mimi nadhani nikukimbie.
Ase poa.
Na kikao na washikaji mara moja Kinondoni.
Okay.
Alafu baadaye
Mambo yetu au mambo yenu ya? Mambo yetu, mambo yenu.
Mambo yetu bwana.
Aja kuna mambo yetu na mambo yenu.
Tukitoka sasa ndo tunaenda kuzipangusa.
Mambo basi sawa sawa. Poa.
Lakini kitu kimoja Mike, muangalie sana huyu mtu.
Sawa.
Angalie sana. Najua wakiwa na hiyo hali wanahitaji uangalizi wa hali ya juu.
Hilo nalizingatia bro, na ndio maana nadhani katika mipango yetu tumefikiria tu tuweze kupata usaidizi.
Yeah, sure. Sasa hivi hata vikao punguza.
Vikao tupunguze.
Unanunua mbili tatu unaweka ndani unapangusa.
Muhimu. Muhimu. Takuja.
Nakuja.
Nitakuja.
Mimi nakuja weekend hii.
Basi. Poa mzee. Ciao ciao.
Hakuna matata. Poa.
Haya. Naam boss.
Habari.
Naam boss.
Habari.
Salama salama boss. Kwema?
Wema. Eh bana, nakuomba ofisini mara moja maana nilikuwa naziangalia zile document za nilizokupa jana sizioni, ulizimaliza?
Document nilizikamilisha, niliziacha kwenye faili la jalada la kina Mike na Jennifer.
Ah, sizioni sasa, unaweza kurudia mara moja hapa.
Sawa chief, nakuja.
Ah.
Haya. Haya, kumekucha. Majukumu yashaanza kuwa mengi. Anyway, sawa.
My darling. Babe, habari yako?
Sawa, vipi?
Nza kwako?
Poa.
Niko poa lakini siko poa sana. Babe. Babe. Mbona kuja uniitikie?
Mama nimechoka.
Za kazini.
Ah, salama. Naona wenzangu wajipendelea chakula kinaonekana kitamu kwa muonekano tu.
Yaani babe, ungejua nasikia njaa.
Eh?
Nasikia njaa Matthew. Yaani nasikia njaa vibaya.
Unasema?
Nasikia njaa.
Sasa wewe unasikia njaa hichi hapo unafanya nini? Ah. Hapo unafanya
Babe, mimi sitaki kula.
nini? Si chakula hicho unakula mama, na nimekwambia mimi nimechoka. Kwa nini sasa?
Nataka vitumbua.
Unataka nini?
Vitumbua.
Unajielewa kweli? Unajielewa kweli?
Matthew.
Unataka?
Nahitaji vitumbua. Nasikia njaa. Mtoto anasikia njaa.
Sasa wewe unasikia njaa kati bila kukuta unakula chakula na unajua ni muda gani sasa kuomba vitumbua.
Matthew, mimi nataka vitumbua. Ah.
Wewe unajua sasa hivi saa ngapi?
Yaani nilijua tu kama huwezi kufanya ambacho ulikuwa unasema unaweza kukifanya. Sio uliosema kwamba tufanye chochote kwa ajili yetu, kwa ajili ya mimi na mwanao. Inakuwaje mimi nakwambia sasa hivi nahitaji vitumbua then hutaki hata kunifikiria? Alafu unataka mimi niendelee kukeep mimba? Siwezi kufanya hivyo Matthew.
Sasa usifanye hivyo.
No, natoa mimba. No, sitaki.
Hapana, hapana baby, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kwa hiyo wewe unachotaka nini?
Vitumbua.
Vitumbua tu. Saa 5 hii.
Ndio, nataka vitumbua. Kama hutaki, toa mimba. Yaani Matthew, kama huwezi kutafuta vitumbua, natoa mimba.
Basi mbona sasa?
No, mimi siwezi kukeep. Siwezi kukeep.
No, no, no.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kutoa promise kwamba oh, nitafanya chochote kile ambacho utataka. Yaani hapa tu ni vitumbua, sijataka gari, sijataka nyumba, eh. Sijataka vile vitu vya mtoto. Unaanza kunionyesha hii dalili. Mimi nifanye nini? Siwezi Matthew, siwezi. Sitaki tena.
Basi.
Usinishawishi. No, don't touch me.
No, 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 basi. Come on, come on.
No, no bana.
Usifanye hivyo, no, no, usifanye hivyo.
Niache bana.
Please, basi usifanye hivyo.
Nisipopata vitumbua kesho naenda kutoa mimba.
Basi mama Kijacho, nisikilize mimi. Nisikilize.
Don't touch me.
Come on baby, nisikilize basi, nisikilize.
Mr.
Nisikilize.
No.
Unataka vitumbua vinene kidogo, vyembamba?
Nataka vitumbua vitano.
Vitumbua?
Vitano Matthew, vitano.
Saa 5 hii.
Fanya nataka kulea. Unaweza kulea mwanamke mwenye mimba. Msichana mzuri kama mimi nikienda mimi na eko tu. Tumbo tano vitumbua.
Nani? Ahmed? Ahmed.
Ah, boss.
Njoo mara moja. Vipi?
Ah, safi.
Shindaje bwana?
Ah, safi. Hali vipi?
Sawa, najua nimerudi sasa hivi hapa.
Ah.
Lakini fungue geti nitoke tena.
Haina shida boss.
Fungue geti nitoke.
Sawa.
Ahmed!
Ah, boss.
Njoo bwana.
Naam boss.
Sasa Ahmed.
Ndio.
Bwana, mimi natakiwa nikatafute chakula cha mama. Na chakula hichi sio chakula, chakula kitafunwa rafiki yangu. Kwa hiyo sasa hapa nakuuliza sasa ndio hii wapi tunapata kitumbua?
I see. Vitumbua bosi usiku?
Ndio usiku vitumbua.
Ah. Labda pale kwa yule mama pale. Mtaa wa Amani hapo unaweza vikapatikana kwa Masarea.
Yaani Tano hii anakuwepo? Au tena kubahatisha?
Unaweza kubahatisha tu bosi kama vitakuwepo.
Haya basi kama kubahatisha tukaone, lakini da. Usilale sasa naye.
Ah, siwezi kulala. Ah, silali, silali bosi.
Usilale, maana nimechoka. Yaani geti yenyewe nigeshea tu.
Haina shida. Haina shida bosi.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Dada, samani. Dada, hapo hapo juu una vitumbua? Nimetoka huku ulipotoka. Nimeelekezwa kuna dada mmoja amepita mweupe, ana deli kichwani, nikasema nije.
Eh.
Nimetumwa vitumbua ndugu yangu. Kwa hiyo kama una vitumbua hebu ni hisani.
Vitumbua ninavyo ndio.
Vingi kidogo.
Ndapata viwili.
Nitapata vitumbua viwili. Dada.
Ndio viliobakia.
Na hiyo mingine ni nini hizo?
Haya mandazi.
Sijatumwa maandazi, nimetumwa vitumbua. Haina shida, hebu weka chini tufanye biashara basi. Pole.
Asante. Hivi hapa.
Kwa nitapata viwili tu.
Eh, viwili tu.
Haya dada. Hivyo umeniokoa.
Eh.
Maandazi ya situmii. Nimetumwa vitumbua. Sana kweli vibaki viwili. Kwenda kulisha nao mbona umeweka tofauti? Mbona umeweka tofauti na angalia au ndio sababu vitumbua?
Hivi kuna mtu kaagiza vingine hivi.
Haya, shilingi ngapi inakuwa?
Hiyo inakuwa 500.
500.
Eh.
Vyote viwili.
Vyote viwili.
Basi hii hapa shika hela. Asante. Ukuwekea na soda hapo.
Ah, poa. Ah, karibu eh.
Haya.
Ah, bye.
Asante dada.
Haya.
Barikiwe.
Haya.
Umeokoa ndoa yangu leo.
Ah, asante.
Haya. Baby. Baby. Amka basi eh? Tumbua nimetoa mbali wewe. Amka basi, amka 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 amka. Amka wewe na mwanangu mle vitumbua niwaletea.
Usingizi macho.
Sasa usingizi na una njaa. Tibu njaa kwanza ulale baby. Hebu amka kaa vizuri. Fungua fungua karibu. Kula.
Matthew, ni nini hiki?
Si vitumbua ulivyoniagiza.
Matthew, kweli unakuja unaniletea vitumbua vya baridi kweli? Matthew, mtoto anawezaje kula kitumbua cha baridi hivyo?
Sasa unatupia chakula tena. Sasa nimekwambia usiku huu, unajua hii huduma ni ya asubuhi, vitafunwa. Na hapana.
Matthew, mimi nitaumwa bwana. Mimi nitaumwa na mtoto ataumwa. Hawezi kula vitu vya baridi Matthew.
Ningefanyaje? Ningeacha singekuwa kesi nyingine, lakini mama. Ningeacha kidogo.
Sasa mimi siwezi kula vitu vya baridi.
Sawa, kama issue ni baridi, kuna microwave jikoni, hiyo naweza nikafanya. Ya kupashia.
Ni bora utakuwa umefanya jambo la maana.
Kwa kupashia utakula. Si ndio eh? Haya. Nikupashie. Sasa mimi nakupasha vitumbua unalala tena.
Anajegesha hapa.
Usilale sasa.
Mtoto hawezi kukaa muda mrefu.
Sasa ndio usilale sasa.
Najegesha Matthew. Nenda ukapashe vitu.
Mimi naenda kupasha vitumbua lakini usilale.
Silali Matthew, nimeweka macho. Niko macho, pashe vitumbua vyangu. Nataka kula vitumbua. Mtoto anataka kula vitumbua. Niko macho, silali.
Usiku tu.
Si kwamba usilale lakini mama. Ndio kujiegesha huko sasa.
Na nikasema nimelala.
Ndio kujiegesha huko, hebu amka sasa. Vitumbua vyako vya moto vitamu, wewe na mwanangu hivi hapa. Kaa ule. Amka ukae ule. Chap.
Baby, sijisikii kula.
Unasema?
Hamu ya kula imekata, sijisikii kula tena vitumbua.
Yaani mbona kama sikuelewi? Unasema hamu ya nini?
Mtoto hataki tena kula vitumbua basi. Elewa.
Yaani ni mtoto hataki kula vitumbua vilivyopashwa na baba yake, ama wewe ndio hutaki kula vitumbua?
Hamu imekata. Na mtoto hataki kula tena vitumbua.
Sasa babe, hivi unajua niliyoyapitia mpaka mimi kuvipata hivi vitumbua kuvileta kitandani hapa, huwezi kuvila. Unajua niliyoyapitia. Nimezunguka zaidi ya mitaa 6. Nakutana na Wasamaria wema, nasimamisha watu mpaka nimewatia ganji ili kuelekezwa mjini hakuna cha bure. Nimeelekezwa vitumbua viko wapi. Alafu sasa hivi nimekuja nyumbani na kuletea vitumbua baridi na vya baridi. Nimeenda jikoni kupasha na kuletewa na mbeo hutaki kuvila. Ah, amka baba ule. Hivi hapa, amka ule vitamu hivi.
Sasa Matthew, wewe kuna shida gani kwenda kunitafutia mimi vitumbua? Kuna tatizo gani? Yaani kuna tatizo gani kwenda kutafuta vitumbua vya kula mwanao? Mtoto wako ndo anataka kula hivyo vitumbua.
Ndio shida, hakuna kula sasa vitumbua.
Sasa hamu imekata, yaani sijisikii tena kula. Mtoto hataki tena kula. Kwanza yaani hata roho yenyewe hataki kuisikia vitumbua sasa hivi.
Umenitoa mimi sasa hapa baba, nimeenda kutafuta vitumbua.
Kwa unaanza kulalamikia tena mimi?
Sasa vitumbua utakula nani?
Kama ulikuwa huwezi kula si ungesema. Kwa nini unalazimisha kula chakula chako?
Sasa kama ni mapenzi.
Mapenzi gani? Acha kujifanya kwamba unanipenda sana huku unaniforce nile chakula kwa sababu umeniwekea sumu.
Sababu gani mimi?
Kwa nini uniforce kula chakula? Kwa nini nielezee mambo yako hayo tuliyofanya huko? Ni ujinga wako mwenyewe kutoa hizo hela. Mimi sikukwambia utoe. Matthew.
Ah, no, no, hapana, vitumbua utakula. Hivi vitumbua utakula. Nimekuletea wewe mke wangu na mwanangu, vitumbua hivi mtakula.
Unataka kuniua?
Yesu.
Unataka kuniua Matthew?
Sasa kufa kunatoka wapi tena kati nimekuletea mmeo kipenzi?
Unataka kuniua Matthew? Umetia sumu humu wewe. Kwa nini uniforce kula vitumbua namna hiyo? Umetia sumu.
Kwa upendo wangu sasa unakuwa sumu.
Ni upendo. Haya, unajidai unanipenda sana. Sasa hivi nahitaji mchanga.
Sasa mimi sikuelewi sasa.
Nataka mchanga sasa.
Mchanga gani unaotaka wewe?
Mtoto anataka mchanga, ardhi, ardhi.
Yaani unamaanisha udongo mchanga.
Udongo, udongo Matthew, udongo mtoto anataka.
Ah, bwana Yesu. Mbona kama sikuelewi?
Kwa nimeanza kuwa shida tena. Nimeanza kutokueleweka na kuletea matatizo na kujazia vifusi humu ndani.
Ah, sikuelewi.
Kwa baada ya kumaliza kufanya hicho kifanya sasa nimeanza kuonekana mzigo. Matthew, usipende kuongea kama huwezi ku keep your promise baba. Sawa? Na kama huwezi kuenda kunifuatia huo mchanga nitaenda kufuata mwenyewe.
Haya ndio mambo ya shida na raha tunakubaliana haya. Ah, hapana.
Mimi
Ah. Sasa utakwenda wapi siku?
nenda na mwanangu kuchukua mchanga.
Mchanga gani tena?
Nishakwambia. Sio nataka mchanga. Sio lazima kwenda na.
Haya.
Wala uje kutoa ni utani bana, anachosha.
Wewe mwanamke wewe unaenda wapi sasa usiku?
Unaenda mwenyewe kufuata mchanga. Sio lazima tukwende na wewe.
Haya. Yeye sasa na makali. Mimi nitoke. Tumo vya shida gani? Hivi tumo vya shida gani? Bwana kwa airport. Mimi nje niona. Ndio cha kufanya.
Sasa nitashindwa kwenda kufuata mwenyewe.
Hayo nayo mtoke wapi sasa?
Si nimeenda kufuata udongo.
Umeenda kufuata?
Udongo.
Wewe mwanamke. Wewe. Alo. Hicho nini unafanya hapa sasa?
Nilikwambia nahitaji harufu ya udongo Matthew. Kunielewa? Mwanao ananisumbua nataka udongo.
Ndio umeenda kufuata kweli udongo nje? Salala. Hivi mimi Mesio nina mkosi gani? Yaani hali Yangu ya maisha ya humu ndani imekuwa ikizidi kuwa mbaya siku hadi siku. Kula yangu imekuwa ya tabu, naanza kudhoofika. Haya maisha mpaka lini? Lakini mbona wenzangu wanafurahia maisha yao ya ndoa? Kwa nini kwangu mimi tu? Ah, laiti ningelijua kama ndoa ni ndoano ama kuelekea huko kunaleta haya, nisingejaribu, ni bora tungeitolea mbali hii mimba. Nateseka mimi, nateseka mimi, mezi sio kuja kula vitumbua saa 4 za usiku. Kulala. Kuamsha, kulala. Sasa kumelala, nilikuamsha.
Nasikia njaa. Nasikia njaa.
Sasa vile vitumbua silikataa. Nilikuletea vitumbua vyako ulikataa. Sema una appetite tena.
Nataka kula vitumbua.
Baby, come on. Vitumbua vyako vishakuwa asubuhi. Tangu nimevipasha vimeshabadilika tayari ladha. Kumbuka nimevitoa vikiwa baridi, nimeleta nimevipasha. Nimeoga, nimejiandaa, vimeshapoa. Hawezi kuwa na ladha tena. Vitumbua nimekula.
Nini?
Nimekula.
Yaani Matthew hujali kabisa, yaani hujali. Unajali wewe tu na mambo yako, hujali kuhusu mimi, hujali kuhusu mtoto. Aya, mimi nalaje sasa bila vitumbua Matthew? Na nimekueleza kwamba nina njaa, nataka kula vitumbua. Isitoshe mtoto anataka vitumbua Matthew. Anasikia njaa mpaka ananiamsha, mimi silali. Nafanya nini sasa? Na mwenda umekula vitumbua vyangu Matthew. Hapana, mimi nataka vitumbua vyangu Matthew, no. Ah.
Vitumbua viwili tu.
Nataka vitumbua. Ah, mimi nataka vitumbua Matthew. Ah, pata eleweka hapa, nataka vitumbua.
Nigombeza kwa sababu vitumbua viwili tu.
Yaani wewe hutujali kabisa, unajali mwenyewe Matthew.
Vitumbua viwili tu.
You are too much bana. Ah, no no no.
Viwili.
You are too much Matthew. Nataka vitumbua. Yaani sijui uko, yaani mimi nashindwa kukuelewa sometimes. Mimi sikuelewi. Nataka vitumbua. Ah. Unayetulia usisumbue. Nataka vitumbua. Nataka vitumbua.
Hey babe, good morning.
Hi, morning.
Mambo.
Good morning.
Mambo Mama Kija. You're good.
Yes.
Amkaje? Mbona mkono uko hapo?
Tumeamka salama. Si unajua tena.
Oh, kanaanza kupiga mateke sasa.
Ah, wewe acha tu.
All right.
Unanitesa sana.
Sawa sawa. Sasa baby, mbona chai mezani hakuna? Alafu come on.
Baby sikuwa na nguvu. Mtoto pia alikuwa anataka chai.
Una nguvu. Wewe nguvu huna ya kutengeneza chai yetu wote, lakini wewe mwana na mwanao mmeshaanza kunitenga sasa. Yaani mimi nakuwa kama sio sehemu yenu, yani mnakuwa wenyewe.
Hapana.
Okay, sawa, hamna shida. Takunywa tu njiani on my way to office. Lakini nadhani ili kuweka mwarobaini kwenye jambo hili, nimewaza sana baada ya safari za jana usiku, vitumbua na nini. Nimeona sasa ni wakati mzuri wa mimi na wewe na mtoto wetu kuweza kupata msaidizi wa kazi humu ndani. Tupate dada wa kazi ili aweze kusaidia majukumu.
Mfanyakazi.
Dada wa kazi.
Okay. Unataka kutafuta mfanyakazi?
Dada wa kutusaidia kazi za ndani, nje na ndani.
Yaani uniletee msichana mwingine ndani.
Hiyo ndio maana yangu.
Kwa hiyo Matthew, umeona kwamba Phoebe hatoshi humu ndani, Unataka umuongezee mwanamke mwingine humu ndani, tuanze kubishana humu ndani.
Mbona kama nadhani wewe umenielewa vibaya.
Iko hivi mpenzi, nenda huko kazini kwako. Utakaporudi humu ndani, hunikuti mimi, humkuti mtoto wako.
Babe, umenielewa vibaya. Na labda nirudie tena. Nimesema mama, sasa hivi zile ruti za kwenda kuchota maji ya kufua kule uwani nataka zipumzike. Sasa hivi mambo ya kuingia kukata nyanya vitunguu yapumzike. Sasa hivi mambo ya kutandikia vitanda na kufagia humu ndani yapumzike, tupate mtu wa kusaidia kazi. Hivyo tu, hivyo tu.
Matthew, sihitaji shida na wewe yoyote.
Yes.
Ninachoomba, nenda kazini unakoenda. Utakaporudi hapa nyumbani Matthew, hutonikuta mimi, hutomkuta mwanao. Nadhani tumeelewana.
Unanitishia. Sasa babe, kama tumefikia huko na mimi tuli pole, kama tumefikia huko, nikupe tu taarifa mama.
Unaniumiza Matthew.
Wewe sio wa kwanza kupata mimba. Nilisema ndio nakupiga goti hapa hapa sebuleni kwangu kwamba nitafanya kila kitu kwa ajili yako, lakini sasa nafika muda nimechoka mama, natafuta mfanyakazi, huwezi, funguo zangu niwekee mlangoni, nitazikuta, nitaendelea na maisha yangu. Hata mbuzi anazaa mama. Uwe na siku njema, funguo zangu nizikute nje. Kwa heri.
Matthew!
I'm done, I'm done.
Matthew!
I'm done.
Na unanitukana juu.
Hatuwezi kuwa tunagombana kila siku.
Sasa mimi kosa langu hapo liko wapi? Yaani mimi kusema tu kwamba
Kwa hiyo Matthew, unataka kuniambia kwamba hakupikii kabisa?
Sasa nazungumzia masuala ya kupika tena. Yaani mimi sasa hivi ndio nimekuwa kama ndo mfanyakazi pale ndani. Napika mwenyewe, nafua mwenyewe, majukumu yote ya nyumba sasa. Yaani mimi ndio mwajibikaji.
I see.
Mimi ndio mwajibikaji.
Okay. Kwa hilo kiukweli mimi sina la kusema. Ila Matthew, labda nikuulize kitu kimoja. Brother, tunaongea mimi na wewe sasa kama wanaume. Wewe ukiangalia unahisi anakupenda? Wewe yani the way unavyomuona.
Mike, mi sasa niseme tu rafiki yangu, yani sioni kama tunafika huko sasa. Yaani pamoja na kiumbe changu, na nakwambia ukweli Mike. Ninakwambia ukweli kutoka kwa Mungu. Hii isingekuwa hichi kiumbe, isingekuwa nyumbani kutaka mjukuu.
I know. I know.
Kwa haya ninayoyaona kabla ya ndoa tu, nadhani tayari ningeshafanya maamuzi mengine. Kwa sababu Mike, ninapitia hali ngumu na sidhani kama wenzangu wengi ambao mpo katika hii hali mnayapitia ninayopitia mimi. Sidhani.
Anyways, mimi sina la kusema katika hilo. Lakini nina mashaka. Kuna kitu natamani ufanye. Unanipata? Kwa nini usimwambie how you feel? Kwa nini usimwelezee hisia zako?
Bro, mi nadhani nitazungumza naye. Leo nitazungumza naye. Lakini nadhani mazungumzo hayatakuwa mwarobaini Mike, kama hatutapata msaidizi wa kazi pale ndani. Kwa sababu hata tukizungumza, ndugu yangu Mike, yeye hali yake haimruhusu sasa hivi kufanya kazi za ndani. Hali yake haimruhusu yeye kunipikia, kiingia jikoni mara anasikia joto, mara unajua wanawake.
All right.
Kwa mimi nadhani brother, ili mimi sasa niweze kuwa na utulivu pale ndani wa mimi na yeye kwenye mazungumzo na vitu tunavyofanya, nadhani wakati wa kupata msaidizi wa kazi, alafu naye tuzungumze, tuweke mustakabali wa maisha yetu vizuri, kwa sababu hivi tunavyoendelea hivi atanitafutia kesi.
Sure. Sure.
Atanitafutia kesi kaka.
tulia tulia. Unasema anatafuta house girl. Ninapaswa kukubali. Mimi kwangu it makes sense.
Sidhani kama niko tayari kwa hilo swala. Yaani sidhani, sina hata uhakika nisiwe mwongo. Okay, sawa sawa. Nahisi nahitaji muda. Sidhani kama nina uwezo wa kukupa majibu direct kwa sasa. Nahitaji muda. Nitakupigia baadaye. Nitakupigia baadaye. Okay, uwe na siku njema. Sawa. I'm not ready for this. Siko tayari. Anyway, ngoja niangalie cha kufanya.
Kwa hiyo Matthew, huyu msaidizi wa kazi unayemtaka, ulikuwa unataka wa kiume au wa kike?
Mike. Hilo swala la kuniuliza tena mzee.
No.
Hilo swala la kuniuliza kweli mzee.
Nakujua. Mimi Matthew nakujua vizuri sana. Lakini lengo langu la kuuliza ni kutaka kujua kwa sababu unajua kuna watu wengine wanapendelea wa kiume, wengine wanapendelea wa kike. Naweza nikaleta wa kiume, wa kike hapa.
Brother, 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 brother. Mimi Matthew bro. Mimi ni mtu wa viwango.
I know it.
You know me brother.
I know you.
Yaani mimi ni mtu wa viwango. Kwa hiyo kwenye hii sekta sitataka masiara. Of course sitahitaji nimemisi vyakula maarufu za nje na nini. Kuna mambo ya vitu vya mafuta bro.
Lakini kwa huu wakati ambao hujapata mtu wa kusaidia, unaweza kujitengenezea chakula peke yako.
Sasa bro, nimekuwa nikikwambia kila siku, hiyo ndio hali ambayo naipitia, imekuwa ndio hali yangu, pika pakua ya kula chakula changu. Sasa kuna muda na mimi nachoka brother.
Unataka madiko.
Hapa niko wewe.
Kiingia ndani kila chumba kinanukia.
Najua brother wewe bana, Michael una bahati sana bro. Uliwahi kuoa mapema. Familia inaonekana ina staarabu, mkeo ana heshima. Yaani mpaka sasa pengine sijui maisha yenu, yaani sijui sasa mlishushiwa vitu bro.
Matthew, kwenye swala hilo umezungumza kimkakati sana. Unajua mwanamke wangu mimi niliyempata, mimi sijui niseme na bahati kiasi gani. Mimi kuna wakati mpaka natamani nimwate mdogo wake. I swear. Yaani kwa malezi ambayo wamelelewa hawa watu, kuna wakati mpaka natamani nimvute hata mdogo wake Sheikh. Kwa sababu yani kwa tabia zao wanavyoishi, mpaka kuna wakati najiuliza hivi hawa wanawake wenyewe bado wapo duniani? For real. For real.
Sengine si mnamkosea.
Matthew. Matthew. Mbona kwa hivyo? Babe.
Nini?
Mimi sijazoea bana, tunalalaje hivyo, hatulali hivyo. Matthew, usinikasirikie na wewe. Ah. Sasa ndio umekasirika toka muda ule mpaka sasa hivi.
Kumbe niache nipumzike bwana. Niache nipumzike, niache nipumzike.
Mtoto hataki kukasirika, mtoto hataki kukasirika.
Yaani babe, wewe umeshaamua kunifanya mimi ndio nimekuwa houseboy wako sijui humu ndani. Haya. Mara ya mwisho umenifulia lini?
Matthew, lakini si unaona kama na mtoto jamani. Mimi mjamzito, kuna vitu siwezi kuvifanya.
Ehe, ehe.
Yaani siwezi kufanya kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hicho ndio kila siku unaniambia. Hilo nimeshalitambua. Na mwarobaini wake niko nao. Kwa sababu wewe huwezi kufanya kazi na mimi nachoka. Kwa sababu nafanya majukumu ya nje ya uwezo wangu. Nimefikiria humu ndani tuwe na mfanyakazi. Tukiwa naye huyo sitakulalamikia tena kuhusu nguo, sio masuala ya kupika, nyumba safi, sio nyumba chafu, yote hayo yatakuwa yako sawa. Lakini tukiendelea hivi, mwenzangu, tutakuwa tunalala mzunguko wa kila siku. Nachoka.
Basi sawa, mimi napitisha swala.
Unasema kufanya?
Si nikipitisha utanikasirikia.
Hapo unaongea kunifurahisha mimi na usingizi wangu au unaongea kutoka moyo?
Sasa je, shiba bangu, sponsor kangu.
Hapo tuko sawa. Ushaanza.
Baba nimekumisi au hujanimisi?
Sponsor beki tatu. Wewe
Siwezi kukubadilikia bana.
sio ukinibadilikia.
Bibi mbu ingia bana. Wewe chelewa chelewa, utakuta mwana si wako.
Oho.
Oh, lakini baby, ombi moja. Ombi Nisaidie maji.
Ombi tena. Haya tutoke ongea.
Nisaidie maji mpenzi, na kiu, mtoto pia hajanywa maji.
Sawa. Naenda kufuata maji. Kwa sababu moja tu umekubali tupate msaidizi huko ndani.
Kanifuatia maji, maji, nataka maji, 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 maji.
Chana. Chana. Achana bibi maji.
Maji, mtoto anywe maji.
Chana.
Akuwe chibonge kama dadi yake.
Chana bibi.
Wewe.
Yangu. Sijacha mshahara.
Wewe ndio umejichanganya, mimi nimekwambia viko chini.
Oh, unasema viko juu, viko chini bwana. Ah. Shida yako mchelewe tu kazini.
Sasa mimi nikucheleweshe kwa faida gani jamani?
Sio yako, napenda tushinde wote humu ndani. Tuangaliane tu, nionyeshe mazi world yako hayo. Basi.
Alafu babe.
Unasemaje mama?
Unakumbuka mara ya mwisho tulicho discuss? I mean jana usiku.
Jana tuliongea vizuri tu kuhusu swala letu lile la kupata usaidizi humu ndani, sio?
Sasa baby, mimi kidogo nilikuwa na wazo. Ndio maana nataka tuongee kabla tujaondoka.
Wazo gani tena?
Mimi na ndugu yangu, binamu yangu, anafanya kazi babe, but alifiwa na mamake, na mamake ndo alikuwa tegemezi lake. Kuna kipindi kilifika bibi alikuwa kwenye situation mbaya, alikuwa anataka pia kujidhuru, I mean kujiua, kujitoa uhai. So ni mtu mwenye stress sana, nikaona kwa sababu hana kazi hata hivyo, nikaona sio mbaya nikimsogeza karibu, akawa karibu na mimi, nimsaidie pia kumweka sawa akili. Kazi anafanya, ni kijana mzuri, mstaarabu na heshima,
Sasa sijui nimekuelewa vizuri mke wangu.
mchapa kazi sana.
Mtu umeniambia ametoka kufiwa, kwa maana yake tayari ana majonzi moyoni. Hapa tunamuita mtu kwa ajili ya kazi. Sasa hizo pilika pilika ataziweza kweli?
Ataweza baby.
Acha nifikirie, lakini acha wewe si ndugu yako.
Baby umeanza. Baby umeanza.
Wewe acha nifikirie, wacha niende kazini na
Mimi nataka jibu bana, bana.
mimi acha nifikirie mama.
Please, daddy usinifanyie hivyo.
Ndivyo ilivyo, wewe acha nifikirie kwanza. Ushasema ndugu yako ana msiba, amefiwa, kazi hapa ataziweza?
Baby, hebu tumalize bana. Baby, utu na huruma.
Basi hebu acha ndugu yako.
Kweli.
Alafu mfanye taratibu. Lakini napata bado mashaka mtu ametoka kufiwa na nini. Lakini kwa sababu umesema ni ndugu yako na utakuwa utajisikia uhuru zaidi ukiwa na ndugu yako karibu, basi wish is granted, hamna shida.
Mashaka ya nini sasa? Mashaka ya nini? I love you.
Wewe sasa.
I love you.
Wewe.
Uwe na kazi njema.
Haya bwana. Wasiliana na ndugu yako utanipa updates baadaye.
Bye. Usijali baby.
Mimi muda wa ambao natoka kazini na hisi ndo tutaweza kuonana zaidi, tutazungumza. Safi. Ah, na kwako pia. Shukrani.
Wewe mzee. Mbona wote mmetoka mule ndani?
Ah, mwanangu, hiyo baridi hapo umesikia lakini.
Mufindi baba. Chapa vipi?
Kasema ngoja nitoke niongee na simu kidogo nje hapo.
Naona.
Nadhani atakuwa ni Esther huyo. Ndo anapenda baridi yule, sio na ngozi ya keke.
Asubuhi asubuhi kama hivi. Mmepasha matumbo kweli? Vipi chai tayari?
Bado. Kwenye saa 5 5 hivi nadhani.
Sawa. Sawa, sawa. Uko vizuri.
Niambie.
Sasa bwana, wewe si ndo mshauri wangu. Wewe si ndo mkubwa wangu bwana. Nina taarifa hapa.
Niambie, lete maneno, lete maneno.
Sasa sijui zitakuwa nzuri, sijui zitakuwa mbaya. Wewe ndio utajua cha kufanya.
We lete mikakati itatoka huko huko.
Sasa bwana, baada ya mbilinge nyingi sana mimi na yule mama tumefikia hatua sasa ya kukubali kupata mtu wa kusaidia kazi ndani.
Lazima. Lazima. Hiyo lazima na ni kitu kizuri sana. Vipi mnatarajia huyo binti anakuja lini?
Kuna cha binti kaka. Kuna cha binti kaka.
Maanisha nini?
Bwana, mwafaka uliofikia, mama anataka mtu wa kutoka kwao. Sio ndugu tu. Kaka binamu wa shemeji yako ndio anakuja kutusaidia kazi za ndani.
Unazungumza nini Matthew? Yaani Na wewe umekubali hicho kitu?
Unajua nacheka kwa sababu wewe unacheka, ila moyo wangu haucheki.
No, haiwezekani.
Bro, sasa ningefanyaje?
Haiwezekani.
Mkubwa, wewe ndio ungekuwa unajua yule mwanamke akitaka lake.
Ah. Oh.
Kaka, kama natolewa sasa usiku kwenda kuchukua vitumbua ili je?
I see.
Kwa kaka, imekuwa ngumu kwangu kabisa kufanikisha jambo langu lile nililokuwa nalitaka tulipozungumza. Lakini kanipa option ya pili kwamba sawa, nakubali aje kufanya kazi, lakini nataka mtu aje nyumbani. Na mtu wa nyumbani ni mtu ambaye anayechagua ni binamu yake, kaka binamu. Na kaka binamu anakuja kwa sababu anampata matatizo.
Yeah, okay, sawa. Yaani how? Sidhani kama umeafiki.
Sasa kaka, kutokana na ushawishi wa wanawake tena na yaliyoniambia kumuhusu huyo binamu yake, kwa mimi nikaona ni sio kitu kibaya. Wewe unalionaje hilo mzee?
Sema nini? Lakini binafsi sidhani kama naafikiana hivi. Yaani sipo huko. Yaani sidhani. Na kingine labda nikwambie, na ambacho nakiona kinakuja mbele yako. Brother, msongo wa mawazo utazidi kuwa mkubwa zaidi. I'm telling you this, whether you like it or not. Hivyo mimi nakwambia. Lakini hongera. Hongera.
Ngoja tuone sasa.
Hongera sana bro.
Hiyo hongera yako hii.
Sasa nisemeje ndugu yangu eh?
Hii hongera yako sijakuzoea hivi. Hii taarifa kama hujaafiki mzee.
Mimi sijaiafiki ndio maana nimekuambia yani hongera. Mimi wacha nimalizie viporo vyangu hapa viwili vitatu alafu niendeleze kazi zingine zilizobaki.
Sawa, anyway, sitajua tutaendelea.
Jioni tukimaliza kazi nadhani tutazungumza hichi.
Sawa, sawa. Wewe utakacha hapa, au sio?
Sawa. Pamoja.
Poa.
Poa poa.
Mungu zeni mufindi huo, mtakufa.
Jioni tunaongea hiyo issue.
Kama kama baba. Ashakuja kamera tena.
Karibu Jerry. Jisikie uko nyumbani. Baby, guess who is back?
Hey baby. Oh, you're back.
Oh, leo mapema.
Mapema. Sijajua tena mambo ya kwanza.
Hi. Mnaendeleaje?
Sawa, mimi vipi na?
Salama kabisa. Jerry, boyfriend wangu.
Okay. Karibu sana je.
Asante sana.
Jisikie nyumbani. Karibu. Mama. Kaa hapa.
Asante.
Kama mgeni amefika sasa.
Mgeni kafika.
Sawa sawa. Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Dada yako ameniambia mengi kuhusu. Pole. Wote tumepitia changamoto za kuondokewa na wazazi, lakini najua ni jambo linaumiza hasa kwa umri wetu huu, bado ni vijana. Kwa hiyo wazazi ni nguzo muhimu sana. Kwa hiyo pole, lakini ujisikie umepata familia mpya.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani. Ni kwangu na mke wangu, lakini sasa kuna kuwa kwako. Kwa hiyo karibu, utakachokula ndicho utakachokula, utakachokunywa ndicho utakachokunywa, na mengineyo yote ambayo tutafanya kama familia. Kwa hiyo karibu sana shemeji, na ujisikie nyumbani.
Nashukuru sana.
Sawa? Karibu, karibu.
Nashukuru sana shemeji.
Na madogo madogo tunayamaliza tu.
Asante sana kwa faraja shemeji.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu sana. Haya, basi baby, nadhani sio mwongeaji sana, mgeni amechoka. Mwonyeshe chumba chake nadhani, alafu tuendelee na mengineyo.
Sawa.
Sawa, sio nadhani tena.
Wacha nimpeleke.
Aha, sawa. Tushakuwa wengi sasa.
Tutaongea baadaye. Jerry, ungenifuata ndugu yangu, maana hali yangu si unaiona.
Oh, Jerry.
Ah.
Vipi bwana, habari ya asubuhi?
Safi kaka, mambo vipi?
Uko salama?
Salama, habari za asubuhi?
Salama, naona kumeamka. Aha, kumekucha, kumekucha.
Kumekucha bwana.
Naona unajipendelea asubuhi.
Ah, kidogo kidogo. Kidogo shemeji.
Sawa.
Si unajua breakfast nini kidogo.
Ndio hivyo. Ndio hivyo kwa shemeji kutamu. Karibu sana. Sasa nina maagizo nimemwachia dadako. Kuna nguo zipo kwenye tenga pale nyingi kidogo.
Sawa?
Nitaomba ufanye basi itakavyowezekana nizikute katika hali ya usafi. Sawa eh? Lakini pia katika hilo hii kusaidia chochote kitu asubuhi ya leo mpaka jioni. Kwa kiume utakuwa na mahitaji madogo madogo. Sawa? Kwa hiyo, wewe na siku njema, nguo hakikisha zina takata.
Sawa sawa sawa.
Tenga limejaa lile. Baadaye.
Haina shida.
Kabla hujaumbwa, hujaumbika. Oh, oh. Saa ngapi?
Babe.
Ngapi?
Babe. Ah, babe.
Imagine. Jamaa kashaondoka hapo kaniachia 10,000 eti nimfulie nguo zake. Serious, like serious.
Ufue nguo zake.
Imagine serious babe. Yaani mimi nimfulie nguo zake sasa hivi zimekuwa hizo dharau, mimi nimfulie nguo zake, si ndio?
Ana ukichaa.
Yaani yeye aondoke aniachia 10,000 mimi nimfulie nguo zake. Ah, no, this is too much.
Ana ukichaa bana huyu.
No, me I can't. Mimi siwezi.
It's okay, it's okay.
Siwezi.
Na hamna shida, hamna shida.
Ah.
Hebu jiangalie ulivyo jamani.
Babe, babe. Ni dharau bana. Mimi nakaa pale nakunywa chai na eti ananiachia 10,000 eti nifue nguo zake.
It's okay, it's okay. Look at you baba.
Ah.
Hebu turn around namna hiyo jabali jembe.
Hebu niangalie babe, babe. Hebu niangalie babe.
Ah, hivi wewe ni wa kufua nguo?
Eh? Babe, eh?
Ajua mambo na nini?
Ah. Eh bana.
Sasa achana nayo yote. Nahisi una njaa kwanza. Unajua wewe ni handsome.
Sana, usiniambie na mimi. Hebu niangalie babe.
Upendezi, kununa. Sasa sikia. Kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako. Nakupikia madikodiko leo. Ule ukimaliza kula unakula tena.
Kweli?
Unasemaje?
Babe, kweli.
Of course.
Au ni maneno sasa ya kusema eh.
Nipo kwa ajili yako. Chochote utakacho nitafanya, nitafanya.
Babe.
Naam.
Eh, babe, matunda bado tu. Ah.
Wewe nawe.
Njoo basi tule.
Wewe nawe.
Mimi nasikia njaa, unajua mimi siwezi kuvumilia njaa.
Sasa si ungeanza kula kama unasikia njaa. Wewe si unaona kama nina mzigo.
Ah, unajua mimi sijazoea.
Kweli hujazoea kula peke yako?
Sijazoea kula peke yangu.
Ah, kweli. Unataka kuanza na nini hapa?
Kwa hiyo hapa tunakula sisi.
Unataka kula na nani?
Asi ndio hivyo, yani kwamba yani yule jamaa hayupo. Unaona nakupenda baby hivi.
Kweli?
Kweli.
Sasa usiniambie hivyo, si unajua naweza nikashiba kwa maneno yako tu. Haya. Kazi kwako sasa. Msosi wote ni wa kwako kwa ajili yako. Nataka upate afya fulani hivi ambayo bado hujaipata.
Ninenepe nenepe tena kidogo. Ah.
Unakionaje chakula mpenzi?
Kwanza tambi hizi ni tamu sana.
Wewe usiniambie.
Hizi tambi. Nimezipenda sana hizi tambi.
Kweli?
Yeah. Hujazionja bado?
Nilikuwa jikoni lakini si unajua tena sometimes mtoto hataki hivyo vitu.
Ah, hata mwanamke akiwa jikoni anaonjaga sana. Mimi najua ushakula, umeonja. Najua. Kula kidogo basi. Maliza kwanza apple.
No, no, sijisikii kula.
Ujisikie kula, utakula. Kula basi.
Labda nile pengine.
Please, please. Kidogo.
Okay.
Hey, babe, mambo vipi?
Hi.
You good?
Yes, I'm good.
Salama. Shem, kwema?
Asante hata mambo vipi?
Hali gani bwana?
Zako kazini.
Salama. Naona mko mnapiga sherehe mezani. Maana vinavyonukia hapa mpaka tumbo langu linashindwa kuona namna ya kufanya.
Sasa unajua kijana nataka
Nini wewe umepika ama shemeji kapika?
kijana amepika.
Ni wewe? Ah, okay, kijana amepika.
Kijana.
Okay. Sawa sawa, nzuri. Basi mimi nadhani niende nikabadilishe nguo alafu nije niwajoin hapa tuweze kupata chakula pamoja. Nakuja basi.
Okay.
Haya. Ah, busy day, busy day.
Wewe. Wewe.
Sasa nakupana nini kupana?
Sasa kinachokunya kazi gani?
Sunday.
Sasa kama mpeni ndio unataka wewe. Sasa unyamaze.
Mbona sioni sahani yangu mezani?
Sania.
Chakula muda huu.
Chakula? Toka lini umeanza kutaka kula humu ndani?
Wafibi, nimefika. Umenipokea vizuri. Nimekukuta uko na kaka yako. Mnakula msosi mtamu. Nikamwambia mama, sahani yangu niwekee. Dakika 5 tu meza nyeupe. Ndo nini sasa hicho? Ndo nini hicho sasa?
Matthew, wewe huoni kama Jeli ni mgeni jamani? Hata wiki mbili hana. Kuna shida gani ya Jeli kuandaliwa chakula humu ndani?
Kwa hiyo sasa mgeni njoo, mwenyeji teseka. Yaani mimi ninaacha kodi ya meza nikale nje wakati chakula kimepikwa nyumbani. Kweli? Hii ni haki Phoebe? Hii ni haki mke wangu?
Matthew, sikuwa na nguvu za kupika chakula kingi zaidi ya watu wawili. Ukiangalia pia nina mtoto, sikuwa na hizo nguvu. Nilikuwa naweza kupika chakula kidogo kwa ajili ya watu wawili. Kwa nikapika kwa ajili yangu Na Jerry, shida iko wapi?
Sasa naona wewe mwanamke, hii mimba yako inataka kuanza kunipanda kichwani. Kama tumefikia hatua hii sasa ya mimi kuendelea kula nje, nitaendelea kwenda kula nje. Wewe unataka mimi nikale nje? Wewe unataka mimi nikale nje?
Sasa kinachokukasirisha hapo ni nini?
Yaani nitoke kazini nimechoka, nikute chakula kiko mezani, alafu nikale nje. Sawa.
Matthew, babe.
Sawa. Hakuna shida.
Baby, ungenisikiliza basi hata kidogo.
Sawa.
Vitu nimeshachoka bwana.
Hizi nguo zangu hizi. Something wrong. Baby. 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 Njoo ndani mara moja tafadhali.
Nini tena jamani?
Sasa mama,
Tutakuja kuona taratibu.
chakula nimekosa. Hizi nguo zangu vipi? Hizi nguo zangu vipi? Niliacha maagizo kwa huyo binamu yako kwamba ninaondoka, naomba hizi nguo nizikute zimewekwa sawa, na nilimwachia na hela kidogo ya matumizi. Ah, shida iko wapi sasa?
Mpenzi, swala la kumwachia hela Jerry ni swala zuri na la busara kweli. Lakini mpenzi, mgeni hata wiki mbili hana. Alafu licha ya hayo yote baby, kumbuka tuliongea kwamba amefiwa na mama yake yule. Ana majonzi kibao, huzuni kibao. Ghafla tu direct kumfikisha na kwanza kumfulisha nguo. Baby, imagine ungekuwa wewe umefiwa na mama yako. Hebu jifikirie tu kwa binadamu wa kawaida mpenzi.
Babe, ndio maana nilisema tangu mwanzo tunamleta ndugu kwenye maisha yetu, ataweza mikiki, ataweza kufua vitu vyangu.
Anaweza mpenzi, anaweza, mpe muda.
Sasa nguo zangu ziko chafu bado mama.
Baby ni mgeni yule, mtu mtreat kama mgeni jamani.
Hapana, hii sio sawa. Hii sio sawa.
Matthew.
No, no, hii si sawa kwa sababu kama leo nguo zipo, chakula kinaliwa, hasa nguvu inatumika nini?
Matthew.
Mtu mweupe ule nguvu atumia nini?
Matthew, hebu punguza sauti basi.
Anakwambia hapana, hapana. Hapana, hapana. Hii sio sawa, hii sio sawa.
Sio vizuri.
Sasa hizi nguo kama atafua yeye, fua wewe.
Mimi.
Mimi naenda kutafuta chakula, hizi nguo fua wewe.
Matthew umechanganyikiwa eh?
Fua wewe hizo nguo.
Mtu anataka chakula mpenzi.
Naenda kuchukua chakula changu pekee.
Ha? Mtu aleta chakula. Labda nisiwe mimi Phoebe. Haya. Ngoja. Kila kufua hizi nguo na kumjua. Alafu niko. Wewe.
Nini? Mimi nini?
Nani Sasha wewe?
Sasha yupi? Sasha gani? Ushaanza mambo ya Sasha.
Naomba nione.
Umeshaanza mambo ya Sasha.
Nani kakutumia message?
Sasha yupi? Hamna mtu yeyote aliyenitumia message. Na chat na rafiki yangu tu.
Jerry, naomba nione kama ni rafiki yako. Jerry, sishinde kuchukua hiyo simu.
Alafu wewe unakaa ukikaa na wazo la hilo hilo Sasha inajua haitatoka kwenye kichwa chako tena. Mimi sina kujua. Eh? Nini sasa unataka kuona?
Jerry, naomba nione.
Nini unataka kuona?
Naomba nione nani kakutumia message.
Ngoja nimjibu mara moja basi. Ngoja nimjibu kwanza.
Jerry unafuta, unafuta.
Ngoja nimjibu kwanza. Ah, ni wewe mwanamke una wivu wewe. Ah, mimi nakujua una wivu.
No.
Eh?
Ngani sina wewe una.
Sauti na mimi nikiungu.
Nigie simu, nigie simu.
Alafu mkorofi.
Nataka simu. Nataka simu.
Atuonyeshe. Eh?
Nikikamata.
Unajua mimi nakupenda mna sasa wewe.
Na hivi najua password zako zote.
Unajua?
Nazijua zote.
Abadilisha.
Nitaiona tu. Naomba simu Jerry. Naomba simu.
Hey baby.
Hi baby.
Bravo.
Kaka.
Naona unajiachia tuko vizuri.
Angalia movie kidogo hapa, si unajua?
Okay.
Eh.
Baby. Umpendeza leo hivi. You look sexy today.
Jamani. Umependeza. Naona ni muda wa kwenda kazini sasa.
Sasa hivi tena. Sasa hivi ungeacha tu huko hii signal huko nje wajue kwamba Matthew ni kijacho.
Jamani.
Baba kijacho eh. Kwa hiyo unaweka sahihi zako.
Mimi nakuamini bana, mimi hata sina shida na wewe, nakuamini kabisa kabisa.
Thank you. Asante sana.
Na wewe wakajua kabisa kwamba ni mali ya mtu.
I'm still there. I'm here for you. Niko hapa kwa ajili yenu.
Nikutoe daddy, nikutoe.
Baki salama.
Na wewe pia kazi njema.
Ah.
Nataka zawadi. Nataka chocolate.
You.
Poa. Close the door for me basi.
Okay. Sikumbuke kama mwisho vyombo kule ndani. Nini sasa?
Sina muuliza nini?
Umeanza.
Namuuliza nini? Kwani mimi nimeona pale mnapiga busu. Kwani lazima mpige busu mbele yangu? Yaani mpaka mpige busu, yani haoni kwamba niko hapa sawa, tumekubaliana, eh? Lakini mpaka mbele yangu mbusu na mnabusu mbele yangu vile kweli?
Lakini Jeli, si unajua kama ni mpenzi wangu yule.
Hata kama mimi pia ni binadamu na moyo naumia, eh? Hata kama tunaishi nyumba moja sawa, lakini naumia sasa.
Wewe nawe. Haya basi, yaishe baba. Yaishe, usilie. Mtoto ataanza kulia ujue ukilia wewe. Yaishe. Sawa.
Usirudie tena sawa?
Narudia. Yaani Jeli, sijui umejuaje. Nilikuwa najisikia uchovu.
Si lazima kuchoka.
Kande kande, yani unaponikanda hiyo najisikia raha.
Kwani babe, nikuulize, hiyo mimba unaionaje? Lazima utachoka, kuchoka ni lazima.
Yaani nakwambia umejuaje baby hapo hapo.
Hapa eh? Haumii lakini, haumii kweli?
Hapana, hapana. Siumii, si unanijua ningesema.
Nikikuumiza sasa, nikikuumiza na mtoto ataumia. Kama geti.
Ah, atakuwa nani? Ahmed, siku hizi ana kisichana hapo.
Una uhakika?
Basi ni kutoka na kuingia ndio kawaida yake mwenzangu.
Sasa hivi wanavyofanya.
Ehe.
Na alafu mimi nilimuona kama yule gateman yule. Anapenda sana toto.
Hapana.
Bosi bosi hapo.
Lakini habari za jioni.
Sababu kuna kaka wake mna pata upepo kidogo.
Kidogo nilikuwa najisikia vibaya kidogo.
Sawa.
Tunapunga upepo hapa kidogo.
Sawa. Mimi nakuomba ndani mara moja.
Haya, kumekucha.
Hapa kila tuko tunapata raha hapa vizuri na kukaa naona mtu wako na mtu wako.
Nje bwana,
Nenda, nenda.
vita ya maji maji.
Nenda, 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 nenda.
Vita ya maji maji, naenda kupambana.
Nenda.
Mara papa adui, adui wewe.
Na wewe.
Babe.
Mkaa.
Kwema.
Yaani wema upi unaotegemea kutoka kwako? Kile nini nilichokiona nje? Kile nini nilichokiona nje?
Usiniambie ile issue ya kukanda miguu pale. Yaani baby ungejua tu kama Jeli amenisaidia leo, maana miguu yangu ilikaa kama nilianguka, yani mshukuru Mungu sijaangukia tumbo wala kichwa. Kanisaidia, kanibeba, kaniweka nje, akaanza kunikanda miguu. Kidogo nikaanza kupata afadhali.
Kwa hiyo mnakandana miguu sasa kaka na dada. Mnatoma sana miguu kaka na dada sasa hivi.
Matthew, ni wivu au? Umeanza kunishuku na kaka yangu.
Ah, mimi nazungumza nilichokiona. Mimi nazungumza nilichokiona. Wewe ni mke wangu mimi. Mwenye uhalali na mwili wako ni mimi. Sasa yule binamu yako anakushikaje wewe?
Matthew, yaani maanisha uniamini kiasi hicho sasa hivi? Umefikia huko, umeamua ufikie hiyo level ya kuto kuniamini kabisa. Mpaka unakuja unaanza kunijaji kwa kilichotokea pale. Kitendo cha kunikanda miguu, yani kaokoa maisha yangu, alafu anakuja kuonekana mbaya na mimi naonekana mbaya. Sawa, hamna shida. It's okay.
Ah. Sasa mimi naongea unaondoka ondoka nini sasa? Hebu
Tatizo la mkorofi. Mimi siku nyingine nitakupiga tena kofi.
Kile mambo nilikwambia mwanzoni.
Sio niambia wivu. Utawivu. Ndio na wivu. Sio na wivu kwa mkeo. Tulie nikupe mambo wewe.
Mambo yako haya. Haya.
Tulie nikupe mambo, tulie upate mambo.
Kumsumbua mwanangu.
Kwanza inabidi fresh.
Kusubiri utoke. Umefanya nini? Nakuuliza umefanya nini?
Jerry.
Umefanya nini? Umefanya nini jana usiku?
Mbona unanitisha? Jerry.
Umefanya nini? Usinishike. Umefanya nini? Wewe nijibu kwanza, umefanya nini?
Mtoto baba.
Umefanya nini? Achana na mtoto kwanza.
Nimefanya nini kwani?
Wewe niambie umefanya nini? Nataka nijue.
Nimefanya kile ambacho nitakiwa kufanya.
Sasa hapana, haitakiwi kufanya hivyo. Sasa unajua mimi niko humu ndani.
Lakini
Mimi ni mwanaume wako pia, niko humu ndani. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Bibi, hizi dharau nimezichoka, usinishike.
Jerry, hakuna dharau zozote hapa.
Hizi dharau nimezichoka. Usinishike nakwambia, usinishike. Dharau nimezichoka kwa sababu gani? Nakwambia, nakuhapia. Nitahakikisha na utahakikisha wewe na utaharakisha haya mambo yaishe. Mimi nimechoka.
Relax, okay, sawa, haitajirudia tena. Relax, relax tafadhali. Nimekuelewa mpenzi, basi.
No, hapana.
Haitajirudia tena, haitajirudia Jerry. Haiwezi kujirudia.
Haitajirudia kwa wakati nimesikia kwa masikio yangu. Eh?
Wewe nani?
Si mfungue hata muziki sasa. Unajua mimi niko humu ndani.
Basi.
Sasa kusema ni mtoto analia
Basi jamani.
Sema nisikia.
Hivi hivi unajua kama sasa hivi Jerry anapitia kipindi kigumu sana.
Mm.
Nakwambia toka mama yake afariki.
Mm.
Anapitia wakati mgumu mpenzi.
Mm.
Kuna simu kapokea kutoka huko kwao baby. Kaelezewa mambo ya mila na desturi. Yaani wana mila zao tu baby, zile mara utoe ng'ombe, utoe mbuzi na kondoo. Yaani kuna vitu ambavyo hata kwangu ni vigeni kwa sababu mimi siko upande wao sana sana, ila wao wana mila zile za ndani ndani.
No. Simuona kama ni changamoto sana. Na kwa hali anayopitia Jerry sasa yeye peke yake atawezaje hivi?
Baby wewe acha tuachana na hilo kwanza.
Mm.
Mama yake alikuwa ni mtu wa vikoba. Ni amemwacha na madeni baby. Yaani madeni hata siwezi kuelezea. Alafu angalia situation ya Jerry. Hata kujiweza hajiwezi.
Najaribu kuvaa viatu vyake. Naona mlima ni mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani sasa nini sisi tunaweza tukamsaidia ili aweze kupita katika hili.
Yaani baby. Yaani baby, walau hata angepatiwa na milioni 5 at least angeweza kufanya vitu vile vitatu akamalizana na wale watu wa kule kijijini ili apunguze. Unajua watu wa nyumbani walivyo, wakikuona tu aueleweke wanahisi unakimbia. Hawafikiri kwamba wewe hauna cha kufanya, hawafikiri kwamba hata wewe kwenye situation ngumu. Wao wanajali yule ni mzazi wako alikuwa na atabaki kuwa mzazi wako, na inabidi ugharamikie vitu vyote hivyo.
Sasa of course milioni 5 sio hela nyingi sana, lakini pia sio ndogo kwa muda mfupi kama huu. Mtaona asubuhi itakavyokuwa sana.
Mimi naongea na wewe hapa vitu vya maana, alafu unajali vitu vyako tu, unataka uanze. No.
Sasa mke wangu, si nimekwambia
Nakueleza kwamba babe, Jerry ana 1 2 3 vinamsumbua. Na wewe unaanza kwanza kunikisa hapa unataka mapenzi.
sasa babe, kuhusu Jerry tumeshaongea na nimekwambia nipe mpaka asubuhi, tukiamka tutalijua tunalifanya hilo.
No.
Lakini wewe ni mke wangu, eh? Wewe ni mke wangu.
Najua kama ni mke wako, lakini si nimekuletea hela bure.
Sasa wewe ni mke wangu, kwa hiyo hali ya Jerry tuamke asubuhi sana. Vipi unaonaje maisha hapa nyumbani?
Safi, sio mabaya shemeji.
Sio mabaya eh?
Mazuri sana.
Sawa sawa. Jana dada yako ameniambia, na bila shaka niliambiwa roughly inahitajika milioni kama 5, sio? Kufanikisha yale madeni madogo madogo ambayo mama ameyaacha kwenye vikoba. Lakini pia kumstiri kwa uzuri, kwa sababu nakumbuka hata mimi pia miaka ya nyuma nimeshawahi kutumia gharama nyingi zaidi hiyo kwenye mazishi ya mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo kwa kuzingatia ukubwa wa jambo lako, nadhani ndani nimeacha hundi ya milioni 10.
Milioni 10.
Yeah, milioni 10.
Oh, babe jamani, oh, you're so amazing.
Shemeji.
Ah.
Shemeji, milioni 10. Milioni 10.
10 million.
Shukrani sana shemeji.
Shida. Maswala madogo.
Nashukuru sana shemeji.
Maswala madogo shida.
Thank you so much. Shukrani sana.
Maswala madogo sana. Mstiri mama na najua utatumia zote. Najua usitumie zote.
Ah, siwezi, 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 siwezi.
Wewe ni kijana kama unavyojua, sasa hivi upo kwa shemeji, lakini utahitaji na wewe uhuru wako binafsi. Kwa hiyo hiyo inayobaki unaweza ukafanya mambo yako Keep change na vitu vingine.
Sawa, sawa shemeji.
Kwa hiyo nadhani we deserve to cheers, sio? Kama tuna jambo la kufurahia.
Jamani mnanichosha.
Umstiri mama vizuri, si ndio? Haya. Haya, sasa mimi wakati wangu ushaishi hapa. Mimi nadhani mbaki salama.
Sawa.
Kwenye drawer ya shelf zangu mbili, acha ile ambayo inaiweka vitu vya juu mafaili, Ile shelf ya chini pale utakuta mzigo wake nimemwekea.
Okay.
Haya, baki salama basi. Shemeji, haya.
Babe.
Poa.
I love you.
Haya, baadaye. Baki salama.
Kazi njema.
Huku juu pia mfanye usafi, mnapasuka sana.
Tutafanya shemeji.
Okay, daddy.
Kwa heshima yako shemeji.
Poa.
Okay, daddy.
Aya, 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 huyo mtoto asubuhi milioni 10.
Unaniumiza.
Wewe.
I told you, I told you.
Tulikuwa tunategemea milioni 5.
I told you. Nilikwambia relax Jerry. Jerry tatizo lako. Jerry yani you sasa.
We are winners. Tumewin. Alafu babe, kuna kitu nataka tuongee. Hmm? Unajua kwa sababu tayari tushafanikiwa ile jambo letu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona cha kufanya hapa ni kuendelea na ile ratiba ya kutengeneza passport, visa. Si unajua mimi nishakwambia vipi eh? Mimi sitaki mtoto wetu azaliwe huku Tanzania.
Jerry.
Mtoto akizaliwa huku, mimi niko natamani mtoto wetu aende akazaliwe kule.
Baby, tushaongea. Nilisema wewe utangulie and then mimi nikishamaliza huyo akilipia kila kitu, mimi nitakufuata.
Kwa hiyo mimi natangulia, alafu ukishajifungua ndo mnakuja. Kwa hiyo mimi nikae kule peke yangu. Ah, ah. Babe, vipi tena?
Nahisi.
Wewe vipi? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Chukua simu mpige Matthew.
Hapana, hatuwezi kumpigia. Hatuwezi kumpigia. Tutaharibu mipango. Mama, jikaze, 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 kaa vizuri, kaa vizuri.
Jerry, Jerry, mpigie Matthew. Mpigie Matthew, Jerry.
Aya, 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 aya. Tusimpigie, nimpigie.
Mpigie Matthew. Ana gari itanipeleka hospitali.
Lakini hii hapa simu nikipiga tunaharibu mipango yote.
Oh.
Jikaze, twende hospitali, tukimbie, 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 tukimbie. Tunakuja. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Matthew, nini kinaendelea?
Inaendelea. Kinachoendelea wewe.
Naumia Matthew.
Kinachoendelea wewe pamoja na mapuuzi yote uliokuwa ukiyafanya. Wewe ulikuwa unajua sitajua, sio? Wewe baba wa huyu mtoto na yote mliokuwa mnafanya nimeyajua.
Hey.
Na hivi ninavyokuambia sasa, kwa taarifa yako, hivi ninavyokuambia sasa, mwenzio yuko huko, huyo kaka yako anasema shamkamata. Zile pesa ulizompa kwa ajili ya kusaidia familia milioni 10 zote zilikuwa ni pesa bandia. Niona mmenipata. Nipoteza, kwa hiyo asante.
Matthew, nini hiki? Matthew.
Bila shaka wewe ndio bwana Matthew?
Ndio, bila shaka.
Ah, okay. Ah, nimecheki hatua za awali za kitabibu, mtoto hajaonekana. Yeah. Ila tunaweza tukamfanyia upasuaji. Ila kabla ya kumfanyia upasuaji tuna uhitaji wa damu nyingi sana.
Sasa daktari, nini kinatokea kama hayo yote yasipofanyika?
Naam. Sisi Sijaelewa swali lako Bwana Matthew, unamaanisha nini?
Yaani dokta anakuuliza nini kinatokea kama mama hatapata hizo huduma za upasuaji na kuongezewa damu.
Naam. Unamaanisha mama na mtoto wasipoweza kupata hizo huduma, watapoteza uhai mama na mtoto.
Ndio maana poteza uhai.
Ndio. Na tuna uhitaji wa haraka sana kupata hizo damu.
Safi sana. Safi sana. Unapoteza uhai eh? Safi sana. Hata kama wewe ndio hii. Huyu mwanamke alichofanyia na huyo kiumbe wake, wacha wafe, sitoi chochote.
Ndio.
Wacha wafe.
Pole sana. Sasa tumeongea na mumeo, sawa? Gharama zako zimekuwa ni kubwa sana. Sawa? Na tunashindwa kuendelea kukuhudumia kwa sababu gharama imekuwa kubwa na mumeo amekataa kulipia hiyo gharama. Kipindi tunangojea uendelee kupata huduma za kitabibu, tukuhamishe chumba, tukupeleke chumba kingine cha wazazi. Ukiendelea kukaa naona gharama zitazidi kuwa kubwa sana. Sawa dadangu? Vizuri sana. Nesi, naomba mgonjwa atolewe hapa, uandae chumba kingine kule cha wazazi, ahamishiwe kule. Sawa? Dada, pole sana. Kwa hiyo nesi atakusaidia kutoa hapa.
Naomba uniache kwanza. Nipige simu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yaani hapatikani. Matthew, umeniacha wapi hapa? Nani atanisaidia mimi? Matthew.
Hii ngoma ilikuwa ngumu sana bila wewe man. Sana. Kwanza brother, mimi nakushukuru sana.
Okay.
Yaani yote uliyoyafanya kwa ajili yangu mimi ndugu yako. Kwa kweli wewe ni rafiki wa kweli. Yaani wewe ni rafiki wa kweli. Hukutaka kuniacha mwanaume sio niaibike.
Matthew, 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 brother, nisikilize. Kuwa mwanaume, just be a man, okay? Achana hivi vitu, usiwaze sana.
I am big.
Imeshatokea, imeshatokea. Na una bahati sana. Bahati kubwa sana mtego wetu umewashika. Unless ulikuwa unaenda kuharibika maisha. I'm telling you this.
Yaani bila cheki mambo haya. Hapa ni chumbani kwangu kaka. Hapa ni sebuleni. Kaka mpaka jikoni. Hawa watu kweli. Brother, mimi nakushukuru sana.
That's too bad.
Yaani hii ina deserve kusema cheers to you brother. Na asante kwa yote. Yaani sasa ndio naenda sasa kuwa Matthew yule ambaye mji unataka kuwa.
New single in town.
Yebo. Yaani leo hii mivinyo yote
Kwanza tunaenda kuangalizia hapi game ya Arsenal.
leo Arsenal mnapigwa, Tottenham lazima wapige leo. Na kwa kusherehekea ushindi wako kupigwa kwako, tutaangalia cha kufanya. Yaani leo ni kula monde, leo ni kula zile sehemu zako za nyama unipeleke. Yaani leo I'm a free man, free soul baba.
Bab. Bab.
Yaani leo ni mwendo wa mbavu mbavu. Mpaka wajue kwamba kuna new single man in town. Finally free, stress free. Maisha yangu sasa ni kujipanga na kujua nini mustakabali.
Yeah.
Kazi endelee.
Huo ndo wanaume sasa.
Cheers.
Now you're talking cheap.
Yeah, bro. Leo mji utanikoma. Leo mtajua kama kibonge mwepesi. Leo nitacheza ngoma zote, leo nitakunywa pombe zote, leo nitakula nyama zote. Na kwanza unapoteza muda mtu. Nipe glass niweke ndani. Hizi hapa. Unajua pombe ya nyumbani hainogi eh? Pombe ya nyumbani hainogi. Bwana, endesha gari yako, funguo nishakupa. Acha gari yako, toka na gari yangu. Dakika moja tu. Chap chap. Cheers.